Wa fedha 2025-2025 ambao unaanza mwezi wa 7. Madiwani, wakati ninapitia lile kablasha mwaka 2020-25, nyie mnakumbuka baraza la madiwani la Iringa lilikuwa linaongozwa na chama gani? Chadema, eh? Walikuwa wanakusanya bilioni 3 na milioni 400 kama sijakosea. Lakini baada ya madiwani wa CCM kuingia kwenye baraza la madiwani, wameweza kukusanya bilioni 6 na milioni 800 if I'm not mistaken. Bilioni 6 na milioni 800. Na kwenye baraza lile la madiwani nilijaribu kushauri, kwa sababu vipo vyanzo vingi vya mapato mkoa wa Iringa ambavyo vinapotea havikusanywi, na tukakubaliana na madiwani ambao wajao wa Chama cha Mapinduzi kama watajipanga sawasawa, wanao uwezo wa kukusanya bilioni 10 na milioni. Sasa namalizia kwa kusema mama anaupiga kwenye hapa tu Iringa tuna bajeti ya bilioni 58 ya soko pale Kihesa. Uongo kweli? Sasa mimi na elimu yangu nawezaje kukaa kwenye uongo? Tukisema mama ameboresha huduma za afya zinaonekana hazionekani? Tukisema mama ameboresha elimu inaonekana haionekani? Leo hii tuna mradi wa barabara kutoka hapa Samora mpaka Ruaha National Park. Uongo kweli? Sasa tunaendeleaje kuishi kwenye uongo na kuendelea kudanganyana? Hawa watu hawana sera. Na mimi nimalizie kwa kusema ninyi watu wa Chama cha Mapinduzi ndio mnaojazaga mikutano ya Chadema. Kesho susieni mkutano wao, alafu muone kama watu watajaa hapa. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Ukiona vinaelea, hayawi hayawi.